Salome lazima ashikwe. Serikali wako wapi? Salome nataka awekwe ndani. Anauza watoto ya watu Saudi Arabia.
Halo na hamjamboni tena wapenzi watazamaji. Video ya siku ya leo tungependa tu kuangazia Wakenya wanaoishi Saudi Arabia, Saudia. Really tuko concerned kabisa na haya ni maombi tunaomba the faith. Daktari President Ruto, tafadhali, your administration ili promise a lot of Kenyans, wa Kenya, maelfu, millions of Kenyans, ya kwamba mtalete change. We want Ruto to help stop mambo ya vile Wakenya wanateseka, wanauawa, wanafanyiwa mambo machafu Saudi Arabia. Now we've had enough. Tafadhali mtu akipokea hii video ampelekee Ruto ama Gachagua ama wale watu wote wanafanya kazi na Ruto. Mtu yoyote, hata Raila akishika, hata nani, mtu yoyote akishika hii ahakikishe imefika kwa government. Saudi Arabia no. So tafadhali ningependa tu tuweze kuangazia video ya msichana ambaye aliweza kuona ule mtu wa agent ambaye alimpeleka Saudia, na huyo agent definitely it was all about the money, there was nothing. Hawa agents wanafaa kuangaliwa wote. Sijui ambassador ni nani, sijui kama ni Sonko vile nilisikia ama hizo ni fununu, sijui kama kuna hizo embassy zinafanya kazi za Saudia, sijui embassy ya Saudia inafanya nini Kenya, but these atrocities hazifai kuwa. Kuna mob. Hebu tuangalie hii video ya huyu msichana ambaye amerudi JKIA. At least huyu hajakufa, hajauawa. But amerudi alafu akakuja akaona agent ule ambaye alimpeleka kwa JKIA. Nikawa ameshikwa, amepagawa vile amemuona huyu akikumbuka what she had gone through. Let's watch the video.
Salome, unakuja hapa kufanya nini? Salome, huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia. Alikuwa anataka nikufe. Muache nishike yeye. Muache, muache. Huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia.
Wewe. Wewe.
Uliniuza Saudi Arabia.
Capture the picture. Human slavery must end. Kenyans must not come.
Then mwanamke kama mimi. Mjinga sana. Yaani ulikuwa unafikiria mimi sikuzaliwa na mtu. Alafu unakuja kuniona hapa. Uenda usaidie watoto wa watu kwanza. Hiyo ofisi yako lazima ifungwe. Sio ati unakuja kuniona hapa na niliumia. Kwanza utalipia. Utalipia. Kila kitu yenye waliuza kwetu utarudisha. Sio watu tuusi Saudi Arabia na anakuja kuniona hapa. Lakini kwa mtu mipango. Na serikali iko wapi? Tafadhali, na anakuja kuniona hapa. Na mimi naumia hiyo muda yote. Serikali wako wapi? Mbona huyu mama asiwekwe ndani na amenitesa miezi 5 nikilala kama sela na kunywa maji ya sewage. Na anakuja kuniona. Alikuwa anataka nikufe ndio apate nini? Alikuwa anataka nikufe ndio apate nini? Mbona alinifanyia hivi? Salome lazima ashikwe. Serikali wako wapi? Salome nataka awekwe ndani. Anauza watoto ya watu Saudi Arabia. Ofisi ya watani wapi? Aptea watani. Nataka nionyeshe wenye wali
So watu wangu, hayo ni baadhi tu ya machungu ambayo unaona huyu msichana ako nayo, ambaye aliweza kupelekwa Saudia in the name of anaenda kufanya kazi, but ikawa ni mateso kule Saudia. Umeweza kusikia vile amesema alikuwa anakunywa maji wa sewage, analala kwa cell, na huyu mama hakuwasaidia. Sio mmoja ama hundreds, there are hundreds of thousands Wakenya ambayo wako Saudia na wanapitia haya machungu. So tunauliza serikali ya Ruto, Gachagua and the entire administration, tafadhali let us stop these issues. So, Bwana Atwoli the other day aliweza kuongea na akasema Hii mambo ya employment iangaliwe, otherwise watoto wetu wengi sana wa Kenya, our sisters, our moms, our daughters, they are suffering huko na haifai. So tafadhali Ruto, make this happen. We know you make things happen. Tafadhali fanya hii. Juzi tu kuna mwingine tu, just the other day, mwingine alianza kunyonyesha umbwa. Hebu angalieni this small clip, muangalie muone.
Ndugu zangu, unaweza kunisaidia, nisaidie. Mimi hapa nilipo nateseka, nateseka. Nilitoka Kenya naacha mtoto wangu na miezi 2, niaje kujitafutia maisha huku. Nafika huku bosi wangu anaona ninajaza maziwa, wanajibu yake alizaa. Sasa mimi hapa nilipo nina wiki 2 tu, na wiki 2 hizi tayari naambiwa kazi yangu ya kunyonyesha mambwa. Jamani, saidieni, saidieni, nanyonyesha maumbwa mimi binadamu jamani.
There you go, my people. Tunajua kuna Wakenya ambaye wako kwa mtandao wanaongea kuhusu vile Saudia ni kuzuri. Oh, wasichana wa Kenya ndio wanaenda wanapata mimba na Wakenya wengine hata sio Wasaudia. Wasaudia eti kuna rules mingi, kuna a lot of laws za Kiislamic. No, kuna hao watu they have an agenda. Hawa watu ndio wana hizi ma agencies za kuuza watoto wetu huko Kenya na nobody needs to listen to them. Ukisikia mtu anasema Saudi Arabia ni kuzuri na yeye ni agent ama eti niko na 140,000 people kwa Facebook. No, no, no. These are liars that are benefiting from girls na vijana ambao wako kule Saudia. Mtu anapatiana statistics anasema mbona ni wasichana wengi sana ndio wanarudi wameuawa ama nini than boys. Of course unajua wale watu wanaenda house help wengi ni wasichana, sio wanaume. So statistics za watu wengine kwa social media ni useless. This is really sad na tunafaa kudeal na hii kitu, na ndio tunaomba serikali ya Ruto, tafadhali deal with these things. Tunashukuru sana. Tafadhali watu wangu, msisahau kusubscribe. Tafadhali share this video and like so that it can reach as many families as possible. Blessings.